Hujambo na karibu katika chaneli ya AjeFarms, mashamba yanayotembea.
Kama nilivyokuwa nakuelezea,
Mm.
tunatengenezaga hivi sasa, unanunua mabeseni unaiweka inataga hivi inalalia sasa kwenye unawekamo mchanga, ndio inalalia hivyo.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nikikupeleka hata kwenye zile zingine zilizomo kwenye majumba ziko hivi kama huyu, zinalalia hivi,
Ah, okay. Kwa hiyo kwenye beseni unaweka mchanga.
ndio inaendelea.
Kwa nini uweki nyasi tofauti na tulivyozoea?
Nyasi huwa tunaweka kidogo ili isiwe zinadonoa donoa inajirushia rushia hivi.
Eh,
Yani ni kama changamoto tu ya kwamba si kwamba uweke manyasi mengi.
okay.
Halisia ni mchanga, yani mchanga wenyewe unauzoa hata yani unauzoa kiangazi.
Mm. Okay.
Unaweka kwenye majunia.
Mm.
Ukitaka kutaga sasa ndo unakuwa unaweka unaiwekea hivyo hivyo kila kuku.
Yaani okay. Ah, okay.
Ndio maana wale jamaa wa Arusha kama wananiona hata sasa hivi walikuja hapa kipindi wanatengeneza soko letu la Nyamirembe, walinikuta hapa Chato, niliwapa maelekezo na walichukua vifaranga vingi.
Mm. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Ikiwa ukimwekea nani mchanga namna hii, ina maana anatotoa mayai yote, abakizi hata moja.
Ndio. Yote. Yaani kama ni bahati mbaya kubahatikiza hata kamoja, lakini sana sana ni kutotoa yote.
Mayai yote.
Yote kabisa ukimtengenezea hivi. Kwa sababu si
Ana tabia kuacha mayai pengine kwamba amelalia alafu katikati kabla hajatotoa akaacha.
hapana. Hamna.
Hawana tabia hiyo.
Haina hiyo tabia.
Okay.
Sana sana ni kutotoa yote. Ukiona moja ni bahati mbaya.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo analalia kwa siku ngapi?
Kawaida tu kama kuku wengine huwa wanalalia siku 21 tayari.
Siku 21. Atapata vifaranga.
Ndio.
Sasa mara baada ya vifaranga kutoka hapa sasa, kitu gani ambacho unazingatia?
Kitu unachozingatia kwenye vifaranga, weka chenga mchele.
Mm. Okay.
Weka chenga mchele, uweke tu maji kwenye sahani hivi ili wasije wakadumbukia wakazama vifaranga.
Mm. Okay.
Unaweka chenga, unaziwekea chenga zinakula hivyo basi.
Mm. Okay.
Baadaye zinarudi tu kwenye pumba kama kawaida.
Ah, sawa.
Ndio.
Kwa chenga za mchele, ile mchele na ni pumba laini.
Pumba laini zile za nanili za mahindi.
Pengi okay. Tumia pumba za mahindi.
Za mahindi.
Okay. Pumba za mahindi sio za mchele.
Za mahindi. Za mchele zinawachoma puani, wanasababishwa mafua, homa.
Mafua na homa. Okay.
Yaani huko kwenye mchele ni kuchukua chenga ili kutumia vifaranga kabla
Ah, mchele wenyewe.
mchele wenyewe.
Mchele wenyewe, zile chenga za mchele wenyewe na hapa vifaranga.
Ndio.
Lakini kwenye kuwalisha unatumia pumba za mahindi kwa sababu ile pumba ya mchele, pumba kama pumba
Pumba za mahindi. Na dagaa zina madhara dagaa.
dagaa ni nzuri.
Lakini zile mashudu wanaotaka kuyatumia mashudu, kuku watanenepa lakini atashindwa kutaga kwa sababu atakuwa na mafuta mengi.
Mm. Atashindwa kutaga mengi. Kwa hiyo wewe utumii mashudu.
Mashudu hapana.
Hapana, kwa sababu
Watanenepa lakini faida utaipata kwa sababu wataficha vizazi kwa ajili ya mafuta.
okay. Okay.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Oh, vizuri sana. Kwa hiyo mara sasa vifaranga na siku 2 siku 3 wanatoka nje, unawachia nje.
Unawacha tu kwenye nyumba, utawaona mwenyewe tu kwamba vifaranga hata nikiwaachia haina shida.
Baada kama wiki ngapi, kama siku ngapi ndani ya nyumba?
Kama wiki mbili hivi ili watoke vizuri.
Kama wiki 2, kisha unawaachia toka nje kwenda kula wenyewe.
Unawacha. Wanatoka. Na unaangalia tu kipindi cha mvua ili wasinyeshe mvua.
Okay, kama kipindi cha ambacho ni mvua, sharti waweke kwa muda gani?
Kipindi cha mvua.
Mm.
Utakuwa unaangalia mawingu kama zikipita wiki mbili ukanaangalia mawingu, unaangalia mabanda yako unayaweka tu huko ili zisinyeshewe mvua.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Nadhani jambo zuri, tunashukuru kwa kweli. Tumepata kujifunza kuhusiana na utotoleshaji wa mayai ya kuchi.
Ndio, ndio.
Asante kwa kuwa nasi katika safari ya AjeFarms, mashamba yanayotembea. Lengo lilikuwa ni kutembea nawe kupitia simu yako ya mkononi na kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, watekelezaji wa sera, wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa kilimo na ufugaji katika mikoa yote Tanzania pamoja na nchi jirani. Kupitia chaneli yetu ya AjeFarms, mashamba yanayotembea, tunakuletea vipindi mbalimbali moja kwa moja tukiwa shambani, sokoni hadi viwandani. Wakati huo huo, tunakuletea fursa kede kede na tunakujuza juu ya teknolojia bora na za kisasa zitakazotumika katika kilimo na ufugaji.
Bila kusahau masoko ya bidhaa zinazozalishwa, lakini pia tunakupa mbinu bora zitakazokuwezesha kukabiliana na changamoto za kilimo biashara. Ni katika safari hii pia tutakuonyesha utalii wa maumbo ya asili, wanyama, mimea, tamaduni, mila na desturi mbalimbali kutoka katika makabila barani Afrika. Hii inakupa mamilioni ya sababu kusubscribe chaneli yetu. Subscribe chaneli yetu sasa, bila kusahau kulike, kushare au kucomment kwa kuandika maoni yako au swali chini ya video hii na utajibiwa kwa haraka kabisa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingi vizuri na murwa kwako. Asante kwa kuwa nasi na kutakia wakati mwema.